Name is Johannes Ayungo, Principal St. John Kajei, Chairman Kesha Teso North. On behalf of the principals, a number of whom are with me here, we want to thank the area MP, the Honorable Dr. Edward Oku Kaunya, for launching the CDF bursary today. As we stand here today, we've been given a total of 30,032,000. A number of schools have got over a million, others almost around 1 million. We want to thank the MP because he has also given an assurance. Two schools, ACK Korisai Girls has been given 6 million to put up a new laboratory. St. Paul's Ekalet has been given 1 million to finish the laboratory that they had started. And he has given an assurance that the other remaining 5 schools that don't have laboratories completely will be considered in the next financial year. This will enable the schools to get ready to receive the grade 10 that are coming in January next year, because all schools in Teso North purpose to present STEM to their students. So I think we'll be able to offer STEM besides other pathways in the grade 10 in senior schools next year.
As a sub-county, are we prepared to offer all the three pathways?
We are very ready to offer the 3 pathways because there are schools that already had laboratories that are working, others are being improved. So we'll be able to offer STEM so that our students can compete competitively with other students at the national level in terms of the curriculum being offered. Thank you. Asante.
Labda tu madam, kama unaweza ongezea tu kidogo tu for gender purpose. Utaongezea tu kidogo tu on the same two aspect of STEM na kuondoa hiyo uoga miongoni mwa wazazi kwamba kuna shule hazitakuwa na uwezo wa ku offer all the three pathways.
On the same.
Asante. Asante sana. Naweza endelea?
Endelea tu.
Asante. Kwa majina naitwa Bikui, mimi ni mwalimu mkuu Mary Kui, mwalimu mkuu St. Thomas Amagoro Girls. Nataka kumshukuru sana mbunge wetu Daktari Oku Kaunya kwa kazi ambayo ametufanyia leo. Tumefurahi, ametupatia pesa za kutosha kwenda kuendeleza shule na kushughulikia mahitaji ya wanafunzi. Kulikuwa na lile wazo kuhusu kama Teso North shule nyingi zitaweza kupeana STEM ama hapana. Tunataka tuwahakikishie wote wanaotusikia kwamba sisi tuko tayari, kwa sababu shule nyingi ziko na laboratory na hata zile ambazo hazina, mheshimiwa ameshughulikia tayari mbili. Hivyo basi sisi tutaweza kutoa pathways zote katika sub-county yetu ya Teso North.
Labda tu kutoa hakikisho kwamba zile laboratory zenye ziko na equipment ya kutosha kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatumia vifaa.
Asante sana. 90% ya zile zenye ziko na vifaa vya kutosha, kwa sababu watoto wao wanahusishwa katika mitihani na hatujasikia kwamba wameshindwa kupata au kuwa na kifaa kinachohitajika, ili hali wale ambao labda wamepungukiwa, bila shaka tumepewa senti leo na tutaenda tuongezee kuhakikisha watoto wako sawa.
So swali tu la mwisho, viwango ya elimu ukiangalia kwamba Teso North imeanza kuimarika, labda ni nini hasa ambacho mnaenda kuweka maanani kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka huu kiwango kinainuka zaidi?
Asante sana. Kiwango cha elimu kimeendelea kuinuka Teso North na kila mtu ameona shule zetu zinafanya vizuri. Tumekuwa na nambari 1 katika mtihani wa mwaka uliopita. Kitu ambacho huenda kimeathiri kidogo ni baadhi ya shule zetu watoto wakienda kutafuta karo, mara nyingi watakwama huko kwa sababu ya upungufu wa pesa, lakini vile mheshimiwa ametupatia pesa, tunatarajia watoto wetu wote wahifadhiwe mashuleni, na hivyo basi kiwango kishainuka cha elimu, tunatarajia kiinuka hata zaidi, na tunataka tuambie kwamba mwaka huu ukikamilika, bila shaka tutakuwa nambari nzuri zaidi kuliko mwaka uliopita katika matokeo yetu ya mitihani. Asante.